Tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kupata elimu katika mazingira bora, iwe ya dini na iwe ya dunia. Hiyo ndio mada yetu ya leo, na nimemwalika Sheikh Maalim Mziwanda ambaye karibu. Habari za asubuhi.
Nashukuru, alhamdulillah.
Naam, Maalim, pengine tutakuwa tutaona na baadhi ya mazingira hayo ambayo tunazungumza baadaye. Labda kwanza wasalimie, waamkie wenzetu, ukisha twende kwenye mada moja kwa moja. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Amka na ZBC, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa kama hizi za kupata kukaa pamoja walau kwa muda mchache, tukakumbushana, lakini vile vile kuelimishana kwa yale ambayo tunahisi ni ya msingi katika mustakabali mzima wa imani zetu, lakini vile vile maisha yetu ya jumla ya hapa duniani na kule tunakoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ulivyosema ni kwamba leo umuhimu wa kuwa na mahala bora ya kupata elimu au mahala rafiki kwa lugha ya siku hizi kwa ajili ya kujifunza. Nafikiri sote ni mashahidi kwamba kubwa la msingi kwa mwanadamu, jambo la kwanza kabisa anatakiwa apate elimu, na ndio ujumbe wa kwanza ulioteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliambiwa soma, lakini soma kwa jina la Mola wako, na aya zikaendelea kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ni aya maarufu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya miongoni mwa aya za kutuonesha umuhimu wa elimu katika dunia hii, lakini vile vile tunakokwenda, yarfa'illahu, aliposema Mwenyezi Mungu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatun, atawanyanyua daraja Mwenyezi Mungu miongoni mwenu ninyi waumini, lakini wenye ilmu watakuwa na daraja za juu siku ya Kiyama. Na daraja za juu kwa maana ya kwamba wao walikuwa wanafanya kwa weledi yale yote walikuwa wanayofanya, kinyume na wale wengine. Imani ni jambo moja litakalomfanya mtu apate daraja, lakini akiwa na imani ya kweli kweli, lakini vile vile akiwa na elimu. Mwenyezi Mungu asema alladhina utul ilma darajatun, wale ambao wamepewa elimu watapata daraja kubwa siku ya Kiyama. Na elimu hapa, kama alivyotangulia mtangazaji kusema, elimu zote, elimu yuntafa, elimu ambazo zinapatikana manufaa, ikiwa amefundishwa kujenga na uhandisi na namna zote. Lakini ala kulli hal leo tutajikita katika kuona kwamba elimu ya dini zaidi ya dini ya Kiislamu ndio tunaizungumzia hapa, na ushahidi wetu mwingi tutakaozungumza nao tutakuwa tunatoa kwa kumtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nini atatuelekeza katika haya. Lakini kwanza, kabla ya yote, tuangalie kila mtu na alipo katika nafasi yake Mwenyezi Mungu alomweka, kwa sababu dunia hii Mwenyezi Mungu kila mtu kampa lake. Kuna wengine mafundi, wengine walimu, wengine madaktari na hali kama hiyo. Lakini jiangalie hapo ulipo, ni nani alokushikia ngazi mpaka ukapanda ukafika huko ukajisikia umefika juu au umefikia lengo lako? Utakuta ni mwalimu. Na mwalimu alichokupa ni nini? Bila shaka amekupa elimu, na elimu ndio iliyokufanya ufike hapo ulipo katika mazingira hayo ulionayo kwa sasa yanayokupa manufaa. Ndugu Waislamu na ndugu watazamaji, leo mada yetu kama alivyosema mtangazaji kwamba tutajikita katika kuonesha namna gani mtu anaweza kupata elimu iliyo bora katika mazingira gani.
Labda nikukatishe kidogo au kisha kidogo. Tumekuwa tukishuhudia watu wengi pengine hasa elimu ya dini, watu wamekuwa wakitumia pengine nyumba au viwanja tu pengine nje. Ni sahihi? Ni sehemu mwafaka ya kupata elimu iliyokuwa bora?
Kwanza labda nieleze yale mazingira ambayo nitaweza kujibu swala lako.
Naam.
Ili mtu apate elimu inayotakiwa, elimu ambayo ataipata kwa njia zinazokubalika, kwanza awe na mazingira rafiki ya kusomea, jambo la kwanza hilo. Lakini kisema mazingira marafiki, maana yake pahala pawe panafikika, vile vile pawe pana nafasi, vile vile nikisema panafikika maana yake kila mmoja aweze kwenda bila ya shida, bila ya tabu.
Lakini pawe na nafasi kwamba mtu anakaa anajua hapa nilipokaa sijibani kwa namna yote ya kujibana, lakini vile vile pasiathiriwe na hali ya hewa, kwa maana iwe wakati wa baridi mtu anaweza kusoma, wakati wa joto mtu anaweza kusoma, katika hali ya upepo mtu anaweza kusoma, mvua. Kwa hivyo hali ya hewa isije ikawa kikwazo katika mazingira yake. Kwa hivyo kimsingi pawe na mazingira rafiki kwa vigezo kama hivyo, lakini vile vile pawe panahimili mazingira yote, na vile vile pawe tengefu, pawe tengefu. Na nikisema tengefu kwa maana pasiwe na crowd, zogo zogo la watu, mara ngoma, mara mazogo, mabiashara mengi. Katika hali kama hii, kwa kweli ni hali ambayo tunaweza kusema kwa upande mmoja haikubaliki, kwa sababu haitoi utulivu kwa elimu kuchukua nafasi yake, wanafunzi kujifunza vizuri. Lakini vile vile avutie msomaji, yule msomaji avutiwe. Inaonekana pengine mtu anakwenda madrasa kama ulivyosema ni kijisehemu tu hivi kilichojibana, mvua ikinyesha iko humo, pengine kama jua linakuwa kali, watoto wanakuwa kama wameingizwa ndani ya susu fulani hivi, joto linawaathiri, kutwa anachukua kipepeo anajipepea wakati anasoma. Mazingira kama haya kwa kweli sio rafiki na si mazingira ambayo kwa kweli kila mtu anayapenda. Ila kwa sasa tunatakiwa sisi kama Waislamu tubadilike, na kubadilika kwetu ni kuona kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu kawafadhilisha kwa uwezo kwa sasa wanachukua nafasi ya kufanya miundombinu mizuri ili watoto wa Kiislamu na watoto wengine wote waweze kusoma katika mazingira ya kutafuta elimu, tena kama nilivyosema elimu zote, kwa sababu utapomchukua mtoto kwa hali yake ya utoto akawa amekaa pahala ambapo joto linamkera, lakini vile vile hana nafasi yoyote ya kusema mimi nasoma hapa naipenda hii hali. Ndio maana wengine wanasema nenda chuoni, mtoto anamchapa, ana vitu vingi vinamwathiri yule mtoto. Na vinamwathiri kwa maana gani? Kuna vitu kama nyenzo, kwanza vivazi anavaa mtoto. Tuchukue mfano, tukifanya mlinganisho, anachovishwa kwenda chuoni tofauti na anavishwa kwenda skuli. Skuli anatayarishwa kwa pasi, anatayarishwa kwa uniform rasmi, anatayarishwa, mazingira yanaboreshwa kiasi cha kwamba huyu mtoto na hela juu anapewa, kama ni chakula anatiliwa, mtoto anasa yai na vitu vinginevyo. Sasa na upande huu huku pia nao tutizame sasa kwamba tusione upande huu tu na upande huu tutizame, kwa maana ya kwamba hata mtoto wa chuoni kama anakwenda chuoni, ile kanzu yake ifue, ipige pasi na kuipiga pasi na kuifua na kumpa wala pesa, pengine usimtilie yai na atakuwa ameshashiba amekula, lakini angalia. Lakini sisi wenyewe tukirudi nyuma tutakuta kwamba mimi hata nikimvisha hii nguo safi kule anakokwenda kukaa ni kwenye vumbi, hata nikimvisha pengine kitu cha thamani, basi atakapokwenda kule akirudi kisha kiharibu. Sasa tunachotakiwa iwe ile kitu anasema comfortable wenyewe, kwamba kwa sasa tuandae nyenzo ambao ni vivazi, vifaa, watoto wapende jambo hili. Lakini utaweza mtoto unamkumuta, unamchapa bakora, kwa sababu ni na mtoto anaangalia kule, mimi nakwenda naumia kule na napata joto kali, napata shida, mwalimu pengine na yeye hayuko mazingira mazuri kimsimamo wa maisha. Kwa hivyo kuna kuona fulani aina fulani, kiasi cha kwamba kila mtoto ukimwambia jambo hili anakuwa kidogo anarudi nyuma kwa sababu ya mazingira yalipo. Kwa hivyo anatakiwa mtu awe vivazi, lakini vifaa vya kujifunzia. Ndio mtoto wa kike pengine anachukuliwa, anapewa ile kanga au kanzu alolalia, anakaitia mkojo, anakwenda kule chuoni, mwalimu akimsogelea anamwambia rudi kwanza nyumbani kabadilishe nguo, kwa sababu anaona mtoto anaruka pengine mikojo, hajatayarishwa, ana daravuo, hajanawa uso, tongo ziko machoni na vitu kama hivyo, vinafanya kwamba hiyo elimu ya upande huu kwa kweli ni nzito, watoto hata ile kuipenda. Lakini vile vile kuwa na walimu bora ni sehemu ya kujifunza vizuri, na utakuta kwa sasa hivi tuna udhaifu mkubwa katika madarisi yetu au katika vyuo vyetu kwamba kuna walimu lakini sifa ya ualimu hawaja qualify, kwa maana ya kwamba hawakupata taaluma ya ualimu, kwa sababu wanawachunga ni watoto, na watoto kudili nao lazima upate elimu. Elimu iwe ya darasani, lakini vile vile elimu ya physical, kwamba unapambana na yale mazingira kwa muda mrefu, unaweza ukafahamu ahwali za watoto. Lakini elimu ya nadharia Ni nzuri kwa maana ya kwamba unapata vitu mbalimbali vya kitaalamu, lakini elimu ya uhalisia unapata vitu vya moja kwa moja, lakini utakuta vitu vile.